Pastor, nafurahia. Ngoja kidogo, nataka nikupe zawadi. Pastor, nikupe zawadi moja tu uondoke. Yeremia 56.
Sikia maandiko yanasema Isaya.
Hebu sikia anasema hivyo.
Neno la Mungu linasema.
Dakika moja uondoke. Dakika moja tu uondoka.
Andiko linasema
Sikia alafu uondoke. 56 Yeremia.
56 Yeremia.
Inasemaje?
Mungu anasema katika Isaya Yeremia 56, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ehe. Eh. Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao
Mchungaji kama ndugu yangu pasta, kumbe watu wa Mungu wamepotezwa na kina nani?
wamewapoteza.
Wachungaji. Sasa mchungaji, kaa chini, usipoteze kondoo. Baba, watu wangu wamekuwa kondoo waliofanyaje?
Naam, waliopotea wamepoteza
Wachungaji wao wamefanyaje? Kumbe wanaopoteza kondoo ni kina nani?
wachungaji.
Maandiko yamesema kwa ajili yetu mtoto atazaliwa, tutapewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mwalimu akamuuliza, je, mtu mwenye nguvu anahitaji nguvu nyingine extra? Sasa jamani, hebu tuangalie, je, wewe Yesu ni mwenye nguvu au la? Mathayo 4:8 hadi 10.
Mathayo 4:8 hadi 10.
Mhm.
Mathayo 4:8 10, vua 4:8 hadi 10.
Haina shida.
Mathayo 4:8 hadi 10 inasema hivi.
Inasemaje?
Shafika.
Ehe. Ingekuwa tushasoma.
Mathayo 4:8 10, mimi nafungua Luka bwana. Inasema hivi, kisha Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno,
Eh. Kisha Ibilisi shetani akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno,
akamweka juu ya kinara cha hekalu.
akambeba Yesu juu, akamweka juu ya kinara. Sasa kama ni Mungu mwenye nguvu, inakuwaje tena shetani ambebe mpaka kwenye kinara? Haiwezekani. Hebu Waislamu mkono juu. Barakallahu fikum wa jazakallahu. Hebu Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo wa kweli. Unaona mapasta wanakimbia, wanawaacha nyinyi Wakristo. Unaona hatari. Mzee wangu habari? Mabola shina. Kalie. Malai. Mzee, tunatoshana, wewe ni kama babangu. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Philip Marende Amokola.
Unataka sauti kama hiyo. Philip Marende Amokola. Wewe dini yako gani?
Dini yangu ni Israeli.
Wewe ni Israeli eh?
Ndio.
Very good, asante. Asante. Je, kitambulisho chako imeandikwa nani?
Kitambulisho yangu imeandikwa Philip Marende Amokola.
Kutoka wapi?
Kutoka area hii Kusikale sub-location.
Kenya ama Israeli?
Hapa Kenya.
Kumbe wewe ni nani?
Mimi ni Mwisraeli.
Mkenya ama ngoja kidogo baba, subiri.
Wana
Subiri. Hebu kwenda pale, patie zawadi kidogo. Enda mpatie zawadi. Omokola, anaitwa Omokola. Kaa chini bwana Omokola. Mpe kipaza sauti. Haya. Omokola, ujambo?
Abjambo sana.
Umeniambia kitambulisho chako imeandikwa John nani?
Philip Marende Amokola.
Philip Amarende Amokola. Si ni kweli?
Ndio, ndio.
Asante. Hiyo kitambulisho umepewa ni kitambulisho ya nchi gani?
Kitambulisho ya nchi ya Kenya.
Kumbe wewe ni raia wa wapi?
Mimi nilibatizwa.
Wewe ni raia wa wapi?
Mimi ni raia wa Kenya.
Sio wa wapi?
Waisraeli namna gani? Wana wote ni wana wa Israeli.
Ah, mimi nakuuliza. Wewe ni Mwisraeli, wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mwisraeli katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mwisraeli. Nitafutie katika na kusalimia. Una swali yoyote kuuliza Waislamu?
Ndio.
Swali gani? Umesema wewe umeokoka eh?
Nimeokoka.
Uliokoka mwaka gani baba?
Nimeokoka in 1902.
1902.
Yeah.
Hata nilikuwa sijazaliwa. Ubarikiwe. Umeoshwa na damu ya Yesu, si ndio?
Sana.
Asante, ubarikiwe. 19:23 hadi 25. Haraka haraka msomaji wangu, masaa haiko kwetu.
Aya, 1992 Yesu akabatizwa. Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Eh. Itakuwa shida eh?
Naombeni tena ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Taratibu.
Wanafunzi waliposikia maneno hayo walishangaa mno, wakisema, ni nani awezaye kuokoka?
Eh. Ndio. Ehe. Ndio. Ni nani basi awezaye kuokoka? Hebu mpatie mic. Omokola.
Ndio.
Yesu alitoa mfano mmoja mbele ya wanafunzi, akawaambia ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini itakuwa ni wepesi zaidi ama rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la nini?
Ya sindano.
Ya shindano. Wanafunzi wakashangaa mno, wakamuuliza ni nani awezaye kufanya nini?
Wako
Kuokoka. Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa bado hawajafanya nini? Wanafunzi walikuwa hawajafanya nini?
washaokoka.
Hawajaokoka. Lakini Omokola amefanya Omokola ameshinda wanafunzi wa nani? Mpatie malize.
Wanafunzi wakashangaa, wakauliza, basi ni nani aweze kuokoka?
Maliza.
Yesu akawakazia macho,
Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu
akawaambia, kwa wanadamu hilo la kuokoka haiwezekani.
Mpe Omokola.
Ndio.
Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Na wewe si ni malaika?
Mimi ni angel.
Wewe ni angel?
Ndio.
Nakuona kweli una mabawa?
Mimi niko na mabawa ya Roho Mtakatifu.
Una mabawa.
Ndio.
Lakini Yesu anasema kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Hebu rudi hapo.
Rudia maandiko msomaji.
Yesu akajibu akasema, hilo la kuokoka kwa wanadamu haiwezekani.
Kuokoka Ndio. Mpe. Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu haifanye nini?
Haiwezekani.
Na Yesu ni binadamu.
Mimi ni binadamu.
Kumbe kuokoka haifanye nini?
Haiwezekani.
Kumbe wewe hujafanya nini?
Mimi
Naona ndugu yangu hapo nyuma kidogo tafadhali. Kuna taratibu kwa mkutano. Yesu anasema kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
Na Yesu ni binadamu.
Mimi ni binadamu katika kiumbe cha Yesu Kristo.
Ni kweli haifanyi nini?
Haiwezekani.
Kumbe wewe hujafanya nini?
Nimeokoka.
Una dhambi? Wewe una dhambi?
Sina dhambi.
Hauna dhambi, wewe ni mtakatifu, si ndiye? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. Unanipa raha, nakutana na mtu mtakatifu hana dhambi. Leo nafurahi kabisa yani.
Waraka wa kwanza Yohana 1:8 anasema hivi.
Ndiyo.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema kwamba sisi hatuna dhambi, Mpe Omokola.
twajidanganya wenyewe.
Ndio.
Ukisema kwamba wewe hauna dhambi, unajidanganya.
Hiyo ni kweli.
Kumbe wewe unajidanganya mwenyewe ya kwamba huna dhambi, kumbe wewe unayo dhambi. Wewe unayo nini?
Dhambi.
Kinachotakikana wewe ili ufutiwe dhambi ni kitabu cha Marko 1:14.
Marko 1:14. Sasa iko pasta hapa hivi. Oh.
Si tunaenda taratibu tu mwanangu. Ama?
Oh. Moja ngapi mwalimu? 1:14 Marko.
Teremka.
Marko 1:14 inasema hivi.
Ndiyo.
Mzee wangu sikia maandiko 1:14 inasema. 1:14 inasema hivi.
Ndiyo.
Hata baada ya Yohana kutiwa 1:14.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Ndiyo.
Akisema wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia.
Ufalme Ndiyo. Ndiyo.
Tubuni, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Mpe. Tunaambiwa tufanye nini?
Tutubu.
Kumbe mtu mwenye kutubu anayo nini?
Dhambi.
Kumbe wewe unayo nini? Mzee wangu, kumbe wewe unayo nini?
Mimi dhambi niko nayo, lakini nazidi kutubu.
Ndio, ukitubu ndio unasamehewa na nani?
Na Yesu Kristo.
Si Yesu Kristo. Yesu Kristo ana mamlaka ya kukusamehe. Mwenye kukusamehe ni Mungu. Sawa?
Yesu Kristo ndiye alitumwa
Oh, Yesu Kristo alitumwa na nani?
na Mungu.
Mtu anayetumwa na Mungu anaitwaje?
Mtume.
Kumbe Yesu ni nani?
Yesu ni mtume.
Sio nani?
Yesu ni mtume kutoka kwa power ya Mungu.
Kutoka kwa power ya Mungu. Mpe yule 15:24 Mathayo, alafu nimpe yule mwingine amekuja hapa.
Mathayo 15:24. Anasema Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, Ndiyo. Mpe Omokola.
Yeah.
Yesu anasema yeye alitumwa kwa watu gani?
Israeli.
Na wewe ni Mkenya, si ni kweli?
Mimi ni Mkenya.
Na Yesu ametumwa wapi?
Kwa Israeli.
Si wapi?
Milango 12 ni watu wana wa Israeli.
Milango
Hata wewe ni Mwisraeli.
Mimi si Mwisraeli, mpe wewe. 750. Ndugu yangu, usiondoke, nakupa mic kidogo. Hebu mpe kwanza, unajua
758 Qur'ani. Inasema hivi.
Mpe mic, mpe mic wewe kwanza.
Waje kusema hata.
Mpe mic.
Mwalimu, amani ya Mungu iwe nawe.
Iwe nawe pia ndugu yangu.
Kwa heshima kubwa, wewe unaheshimu Biblia, kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Naheshimu tena sana.
Kwa nini unapinga andiko la Isaya 9:6?
Isaya 9:6 imesemaje?
Mungu mwenye nguvu ni Yesu.
Mungu mwenye Nguvu ni Yesu.
Yeah.
Nisaidie tu hapo kama kuna andiko nasema Mungu mwenye nguvu ni Yesu.
Sasa hebu soma Isaya 9:6 kwa majina yake Yesu na usipinge ila andiko.
Aha. Sipingi.
Basi
Mimi sipingi.
Asante sana, ubarikiwe. Isaya 9:6. Isaya 9 mstari wa 6 anasema, mbona unapinga andiko hiyo?
Inasemaje?
Haya. Mwalimu hajapinga, Biblia ndio kwa wazi tu.
Biblia siwezi kupinga. Biblia ni kitabu kitakatifu, mimi nakiamini.
Anaamini hiyo.
Hebu Waislamu tunyoshe mkono inshallah. Waislamu wangapi? Waislamu eh? Barakallahu fikum. Teremka.
Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Mpe.
Sasa hilo andiko kwa nini unapinga na limeandikwa?
Sijapinga. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amefanywa nini?
Amezaliwa.
Wakati wa Isaya Yesu kashazaliwa?
Bado.
Bado. Na maandiko yamesema wakati wa Isaya mtoto amefanywa nini?
Mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, mtoto ya
Tumepewa mtoto mwanaume sawa, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake sawa, naye ataitwa mshauri wa nini?
ndio, kwa ajabu, mwenye nguvu, ndio, kwa amani,
Mungu mwenye nini? Ndio eh? Mfalme wa nini? Mfalme wa amani. Je, Yesu alikuwa mfalme wa amani?
ndio.
Mpe huyo 10:34 Mathayo.
Mathayo 10:34, kitabu takatifu cha Mathayo.
Alafu nikupe kijana eh?
Mathayo 10 mstari wa 34.
Ndio.
Inasema hivi 10:34. 10:34 inasema hivi, Yesu akajibu akasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu akajibu akasema,
La, si kuja kuleta amani,
Mpe. Yesu anasema
bali upanga.
mpe.
Luka 10 mstari wa 5, Yesu anazungumza.
Na hiyo nani amezungumza hiyo?
Ni yeye Yesu, nami pia nakupa Yesu mwalimu.
Anasemaje? Nakoja subiri. Kwa hivyo Biblia inapingana eh?
Sitasema inapingana mimi.
Ala. Soma lake.
Nimekuuliza kwa nini wewe unapinga andiko?
Wewe ndio unapinga sasa.
Tano.
Wewe ndio unapinga. Mbona unakwenda kwa nyingine na hiyo umeiacha hapo?
Yote ni Yesu anasema.
Rudia.
Luka 10:5. 10:5. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu,
Semeni kwanza. Mpe.
La, hayumo. Endelea.
amani iwemo nyumbani humu, na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia.
Amani yenu la hayumo.
La hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
Mpe.
Huyu anayezungumzia amani ni nani?
Ndugu yangu, andiko limeeleweka vizuri sana.
Yeah.
Yesu anasema na nyumba yoyote mtakayoingia, sawa?
Yeah.
Semeni kwanza amani iwemo wapi?
Ndani humo.
Kumbe amani inafaa, subiri. Amani ni Yesu ama amani inafaa iwe kwenye nyumba?
Yeye anatuma wanafunzi mwalimu, anawaagiza.
Ngoja kidogo.
Yeye Yesu anasema jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, naye atakayeshika mambo yangu Yesu atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. Very good.
So yeye anatuma wanafunzi akiwaambia, nyumba yoyote mtakayoingia kwanza semeni amani.
Anaambiaje? Very good.
Naye katika Isaya amesema jina lake ya kwamba yeye ni mfalme wa amani.
Mpe sasa huyo.
So anapeana amani.
Mpe huyo 10:34. Sasa turudi hapo.
Asifiwe. 10:34. Hapo hapo hapo.
Hapo hapo baba, usikimbie. Hapo toki.
Mwalimu huyu Yesu akajibu akasema, msidhani ya kwamba nimekuja kuleta, msidhani, mfikirie nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio. Bali
Duniani la, yani amekataa. La, si kuja kuleta amani, bali upanga.
bali mpe.
Unataka ufafanuzi zaidi wa hilo jambo?
Leta.
Yesu anasema sijaleta amani bali upanga. Wakati unapookoka katika familia, mfano wewe ni Muislamu, si ni kweli? Ukiokoka na wazazi wako itakuwa ni upanga, kwa sababu hamtaelewana.
Hapo hajasema hivyo. Hapo hajasema hivyo.
Mimi
Mpe rudie huyo.
najaribu kukupa taswira.
Mpe arudie.
Hapana mwalimu, ngoja.
Mpe rudie andiko. Mpe rudie. Baba, maandiko yanasema usiongeze wala usipunguze.
Usipunguze.
Sawa eh?
Ndio, ndio, ndio.
Usiongeze. Yesu anasema sikuja kuleta nini?
Amani,
Kumbe Yesu hakuja kuleta nini?
upanga.
Na yule wa kwanza ambaye kwamba ametabiriwa katika Isaya 9 atakuwa analeta nini?
Atakuwa mtu wa amani, mfalme wa amani.
Mpe kwanza huyu. Mungu mwenye nini?
Mungu mwenye nguvu.
Mpe huyo. Baba, Luka 4:1 hadi 9, Luka 4.
Luka 4.
Anza 1 paka nini? Ndio.
Kwanza ya kwanza mimi naona kidogo imefeli kwamba hakuwa mfalme wa
Alikataa.
hakuleta amani. Kwa hivyo sio maana yetu.
Luka Mtakatifu.
Ehe.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Na hali Yesu amejaa Roho Mtakatifu.
alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa ni Ibilisi.
Ehe. Maliza. Ehe.
Na siku hizo alikuwa hali kitu wala hanywi kitu, na hata zilipotimia aliona njaa.
Ndiyo. Ehe.
Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, liambie jiwe hili ligeuke likawe mkate.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate
Mtu bali
mkate tu, bali kwa neno la Mungu.
ehe.
Ibilisi akampandisha juu.
Mpe. Nani anapandisha mwenzake juu?
Unajua mwalimu, sasa
Jibu swali. Anayepandisha mwenzake juu nani?
iko hivi, wewe ni mwalimu, usinifundishe vile nitakavyo kujibu, acha mimi nikujibu vile ninavyojua, sivyo? Ya.
Haya, jibu.
Na kujibu ya kwamba Yesu alikuwa katika wakati wa kujaribiwa na shetani, kwa sababu shetani yuko dunia hii kujaribu kila mmoja.
Na nani? Ala. Ndio nauliza hivi, shetani anajaribu binadamu au Mungu?
Shetani hata kule mbinguni kwenyewe
Asubiri ngoja kidogo. Shetani anajaribu Mungu au binadamu?
shetani anaweza kujaribu chochote kilicho hata Mungu anaweza kujaribu.
Hata Mungu eh? Kwa hivyo subiri. Kwa hivyo Mungu wako anajaribiwa na nani?
Unajua mwalimu, hivi tunapotosha wanadamu.
Mpatie malize. Mpe malize.
Ngoja kwanza, ngoja.
Ngoja, mpe malize kwanza. Mpe malize. Hapa ndugu yangu, tunaelewa watu kama nyinyi. Nyinyi ndio wale mnapotoa maandiko. Maandiko yameeleza, nataka kujua nani huyo anapandishwa na roho nyikani. Maliza andiko.
Inasema hivi, Ibilisi akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Maliza.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote nitakupa kwako.
Maliza.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Mpe. Yesu akamjibu Ibilisi akamwambia, imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye.
Peke yake.
Kumbe Mungu ni peke.
Peke yake.
Kumbe Yesu anasujudia Mungu.
Peke yake.
Kumbe Yesu si nani?
Si mimi nimesema, ni wewe unasema.
Nani? Na
Sasa mwalimu, unafanya mimi nakuheshimu
Hata mimi nakuheshimu.
na ninataka kukuongezea swali juu ya swali.
Oh, ongeza swali.
Sasa huyu Yesu dini yake ni ipi?
Oh, dini yake mpe huyo. Baba anauliza dini ya Yesu dini gani?
Ndio.
Sawa eh? Anauliza dini ya Yesu dini gani? Unaenda kwenye fungua Qur'ani.
Hiyo Qur'ani mimi sitambui.
Au itambui?
Unajua mwalimu, tusitiki kwa Biblia.
Oh.
Mambo ya kuchanganya Kiarabu, tusome Biblia.
Asio Kiarabu ni Kiswahili.
Hapa tu huko.
Mpe huyo. Baba hajaelewa 4:14 hadi 16.
Ndio. Ndio dini ya Yesu.
Wanafurahi, watu wanafurahi, kumbe watu wanafurahi, wanasema wanajua.
4:16. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Kama hebu mpe.
Kwanza nikusaidie hapo mwalimu.
Andiko ni langu ama ni nani?
Acha mwalimu tena wewe umetoa andiko.
Nani ametoa andiko? Sasa ndugu yangu, umetoa andiko, umeniuliza swali, si ni kweli?
Ndio.
Sasa ngoja nikujibu.
Sawa sawa.
Tulia. Wakristo Jumapili huenda kanisani.
Kabisa hata mimi huenda.
Na Waislamu nao huenda wapi?
Wanaenda msikitini.
Na Yesu akaenda wapi?
Hapo maandiko yanathibitisha kama ka desturi Yesu akaingia sinagogi.
Sinagogi eh?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Very good.
Sasa mimi nakuunga mkono.
Tulia, tulia, tulia sasa. Hujaniunga mkono.
Nakuunga.
Wewe usiniunge mkono, unga Biblia mkono. Nasema hivi, Yesu aliingia sinagogi la watu gani?
Na Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Kumbe Yesu aliingia unajua? Okay, hapo siwezi kujibu kivyangu, acha tuingie katika maandiko. Luka 4 mstari wa 27 ama 28 ikiwezekana.
Asante. Haya.
Huyu mwalimu mzuri huyu.
Unasemaje?
Luka 4:27.
Oh, msikitini eh? Asante. Ala, kumbe hata Wakristo wanakubali Yesu alikuwa Muislamu.
Haya. Hiyo hii.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Tulia baba.
Inasema 28.
Roho Mtakatifu akipanda, mtulize. Wewe Roho Mtakatifu ndio amepanda.
Haya. Anasema hivi, tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani.
Ndio.
Wakaja Ghadhabu wote waliokuwa.